Salatu sabi, swala ya mtoto mdogo. Wasabiu, na mtoto mdogo, wa in kanat salatu, ijapokuwa sala kwake ghairu wajibatun alaihi, si wajibu kwake yeye mtoto mdogo. Ijapokuwa hivyo kwamba kwa mtoto mdogo sala, wa in kanat salatu, ijapokuwa sala ghairu wajibatun alaihi, si wajibu kwake, hajajibishiwa, illa isipokuwa tu annahu, ni hakika ye mtoto, yambaghi, inatakikana, liwaliyihi, kwa yule msimamizi wake, walii wake, kwa maana msimamizi wake anayemsimamia, ana wajibu an yaamurahu biha, amuamrishe kuiswali swala hiyo. Si wajibu kwake, lakini inatakikana kwa walii wa yule mtoto amuamrishe kuiswali mtoto wake swala. Usije ukasema yeye bado hajakuwa na nini. Yaamurahu biha, amuamrishe kuswali. Idha balagha 7 sinina, lakini akifika miaka 7 jamani. Akifika miaka mingapi? 7. Sie mashehe sana, tunzidi sana Twaipenda sana sala. Twawaanza watoto wana miaka 2 3, twawaleta msikitini wakaja wakafanya vurugu. Hata mkikashirika, kashirikeni tu. Mtume kasema kuanzia miaka mingapi? Halo, wamleta mtoto hapa ana miaka 3 4. Shehe mvurugu tu basi, wanakuwa mbio tu. Mbio mbio. Sasa hizo swala mpaka za kwenu wenyewe sisi zitakuwa vipi? Si vibaya hawa kuanzisha sala Waanzishwe huko majumbani. Chini ya ngapi? 7. Kwa sababu chini ya 7 hajajielewa. Ukimleta msikitini huyu hajafanya vurugu. Ndio maana twayasikia mavurugu. Sasa ukisema utakuja ambiwa we mkorofi Shekhe, hivi ndivyo ilivyo Uislamu hasa. Mtoto masuala ya taaluma yanaanza miaka 7. Mimi nakumbuka zamani hata shuleni madrasa, basi ufikie miaka 7 ndio upelekwe. Na hiyo miaka 7 ukifika si kwamba wapokelewa tu. Mimi nakumbuka nimepelekwa chuoni na miaka 7, mwalimu alipofika si kwamba kanipokea tu, nikafanyiwa interview. Interview ya kwanza niliambiwa shika sikio lako huku huku, nkalipata. Manake mmepita mtihani huo. Mtihani wa pili nikaambiwa hesabu 1 mpaka 10. Nikahesabu mpaka 10, nikaambiwa nenda mpaka 20, nikafika shehe nikawa nimepasi. Nikapokelewa. Siku hizi shehe watoto watushinda ulezi, tuwapelekea mtoto tupo ana mwaka mmoja miwili anyonya, apelekwa chuoni au shule na chupa ya kunyonyea. Hau wafanya nini watu? Mimi naona tuna pesa zetu tu hatuna za kuzifanya basi. Maana yake na kule anapeleka kama unakwenda kulelewa kule. Za kulea. Tena mtu naye mwenyewe anajipa ajira, kila siku ampeleke amrudishe. Kwa sababu akiachiwa hafiki kwao, hajui njia. Sio Rashid. Si kupoteza pesa bure tu. Mpaka akishafika hiyo miaka hiyo 7 tayari ayalofundishwa wallahi hayajui. Kwa pale pale akifundishwa akiimbishwa nyimbo, akirudi nyumbani kakuimbia zote. Kakuimbia. Lakini hawezi kukaa kitu kwa sababu bado wapelekwa skuli watu na pempasi, avalishwa pempasi. Maana tele kusema nataka kunya hajui. Yaanza miaka 7 jamani. Miaka 7. Lakini ndio sisi tushawachoka watoto, hatuwezi lea. Sema bwana we, peleke chuoni huyu. Basi. Tena shefaki mtakoma huko. Tena watoto wakaharishe humo humo vioni, jipaka mavi humo humo, kojolea tupo Wampa na msafu, msafu wa ushika na mikojo, maana ajikojolea kashika na juzuu, si ndio Qur'ani hiyo? Kitoto haki, yani shekhe mtihani. Miaka 7 Ndiyo tayari keshaanza kujielewa, huyu ajua bovu, ajua zima tayari. Lakini si tunatoa fomu kwamba tunapokea na sisi kwenye shule zetu, si ndio? Tunapokea mtoto ya miezi 3, basi tena chatuletewe tu. Tukiletewa si hamaki. Na kwa hiyo nasema ijapokuwa mtoto mdogo hajafikia baleghe si wajibu kuswali, lakini inatakikana kwa walii wake an yaamurahu biha, amuamrishe kuswali idha balagha 7 sinina, akifikia miaka 7. Wayadhribuhu, na amchapue fimbo ala tarkiha, akiiacha sala, idha balagha 10, akifikia miaka 10. Sasa bado mkukutu mkukutu, hapa chapua. Lakini huku nyuma huku usichapue. Hata mbona leo hujasali tena fimbo, huku hujasali unampa tu fimbo zile ndogo ndogo. Vipi? We sikupati pipi we kesho. Ndio fimbo zake. Wengu wa sikukuu marai hupati, nitampa fulani maana yake yeye ndo anasali. Ukiswali utapata viatu wewe. Ndio fimbo zao pale nyuma. Akifika 10 hapa sasa chapua. Kwa nini tuamwadhibu? Na bado anachapuliwa hali bado yeye hajawajibikiwa. Maana 10 bado hajafikia bale. Anachapuliwa. Nini lengo la kumchapua? Liyatamarrana alaiha, ili kwa kupata mazoezi. Tamarrana, tamrin. Kwa sababu huyu kumpa mazoezi hapa miaka 7 7 hakupata mazoezi, ukubwani haswali hata siku moja huyo. Ndio ile Waswahili wana nyimbo wasema kambare mkunje tokea mbichi. Ukisubiri kesha kauka hakunjiki tena. Kwa hiyo hapa unamchapua miaka 7 anaanza, akifika 10 hataki, chapua chapua. Hii yote ni kwamba liyatamarrana alaihi, kumpa mazoezi ya kuswali. Hii tuiondoshe kwenye kuswali tupeleke na kwengine, ndio hivi hivi. Kwenye funga ndio hivyo hivyo. Miaka 7 unaanza kumwamrisha, leo funga bwana, funga mwanangu. Tupo eh? Akifika saa 8 8 umemwona taabani, mwambie mwekee chakula cha reserve, kwa sababu usije ukaona mwanangu mwambia funga shehe ukamwacha ndani hamna kitu. Eka reserve. Miaka 7 7 pale. Leo funga mwanangu, unamwamsha sasa mwanangu leo kesho nataka ufunge. Da kuzuri tena nakupikia chapati iftari yako. Si ndio tulikuwa tukifunga hivyo nakumbuka.
Siku hizi lakini wanaiweza watoto.
Hatuwawezi eh?
Wanaiweza.
Wanaiweza. Sisi tulikuwa tukifunga nakumbuka hivyo, naambiwa bwana utafanyiwa mikate ya upawa. Unajua mikate ya upawa? Siku hizi haitwi ya upawa, yaitwa mikate ya maji.
Unaahidiwa kila kitu.
Basi unafunga tu. Basi unamzoesha hata kufunga na ibada nyingine. Imefika saa 8 8 9 umemwona hiyo maji, unaambia mwanangu basi tayari kufutari. Futari. Siku nyingine kazidisha siku, kazidisha masaa mpaka atafika. Maana usimuone, maana na wengine si wauaji bwana. Mtoto kwa kuwa kasema mwenyewe, takajitia mwenyewe, mie nafunga kesho, kafunga, imfika saa 10 yu maji, anakwambia mimi baba nitakamfungue. Mwambie shika adabu yako. We muuaji. Wala usimsubiri akasema ye, mwambie we madha kushamuona hali yake ishakuwa. Mwambie mwanangu hapa fungua. Da tena msifu, mwambie mashallah we shehe ati. Kesho kutwa anafunga tena, atazidisha pale mpaka ataweza. Ikifika miaka 10 bado halitakifunga, chapua. Maana kuna mengine miaka 10 hivyo akwambia mimi kesho sifungi. Na kesho kutwa hafungi. Ya maliza Ramadhani mzamfunga siku, afanya nafunga siku 2. Kwa hiyo hii jamani ndiyo ilivyo. Miaka 7 ndiyo inaanzia mtoto kupewa tamrin, mazoezi. Ikifika 10 hataki kufanya, chapuliwa. Chapuo hii, adabu hii ni kwa sababu ya kupewa mazoezi ili asijepata tabu huko mbele. Si maskhara. Ukiona wafunga shehe uko mzima ni kwa sababu unzoeshwa. Kwa hujazoeshwa ni shida. Sie wengine tuyajua. Maana wengine tulikuwa kusema kweli, wengine Allah mwenyewe tu ajua, lakini sie wengine basi utotoni huko kumpita mengi. Unasema wafunga bwana, unaona watu wote wafunga. Basi ukiona kiu kimekupata tu kwenda zako maporini huko mnaangusha madafu, wapiga.
Tena unatoa tekea kwa mdogo wako, bwana mkubwa, wele wako kansemee. Basi huko wazee wanahesabu tu, wanakuambia mwanangu mzuri kashafunga 10, kumbe hujafunga hata moja. Tushapita kote na nyewe mwacheka mpita huko. Siku nyingine shehe unafunga unakuta mama wale waliokuwa hawakufunga vijana mle wanaringa ringa miporo imbakia mengi waetizama hivi. Ndio anamwagwa. Unakaa pale tena unajifanya una huruma sana na kile chakula. Unamwambia mama ndio kinakwenda kumwagwa kweli. Atakao basi fungua mwanangu. Basi hamalizi kukwambia fungua ile we ushaingia kwa sufuria. Una save simwagwe. Naam, liyatamarrana alaiha, kwa ajili ya kumpa mazoezi, wa yatadaha, na kumzoesha, baada albulughi, baada ya kubaleghe awe tayari keshazoea. Ushahidi wa hayo, fa an Amr bin Shuaibi, kutoka kwa Amr bin Shuaibi, an abihi, hadithi kaipata kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na baba yake kaipata kwa babu yake. Kala, akasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu bisalati, kuswali, idha balaghu sab'a, wakifikia saba. Idha balaghu sab'a, idha hapa ni dharfu zamani, manake kabla ya dharfu hukumu hakuna. Idha balaghu saba, wakifikia miaka 7 ndiyo amri. Chini ya hapa ina maana hakuna amri. Lakini ana miaka 6 bado 5, unamwambia tu mwana kuswali swali, si kwa kamandi. Tena wasiletwe misikitini wakija wakaharibu sala za watu. Kuna siku weshachekesha watu msikiti mzima. Kuna mtoto wanaswali kwenda kwenye sijida, asujudu kae kae anchungulia mwenzake, mara katoa ushuzi pi. Basi wale waliokuwa pale ile uzio hajazuia, yule kacheka na yule kamwambukiza kucheka, wamecheka watu wote. Ni kwa sababu hawajajielewa. Waliokuwa hawajafikia saba tu wafundishe sala, lakini majumbani mwetu huku watafanya vurugu. Na kama ndio imebidi umkuja naye, basi inabidi umlinde. Itabidi ufanyaje? Umlinde. Hukatazwi kumleta, lakini itabidi umlinde. Tupo jamani, eh? Na tujue pia na sisi tabia moja hiyo pia hatuijui wengi wetu katika mishikiti. Tunalolijua sisi watoto huwekwa nyuma tu. Ndio tunalolijua sisi. Ni kweli, lakini si kila wakati inakuwa ni hivyo. Yategemea na mtoto mwenyewe. Mtoto kama yule hajajielewa, basi bora kaa naye we mtu mzima. Kaa naye hapo. Atakuwa hapati kufanya vurugu, utakuwa wewe unaye wamzuia. Lakini ukimweka kule umchanganya watoto watupu umewacha kule. Na watoto ndio wote hawajielewi. Shehe watatwangana makonzi tu, mwenzake asujudu, mwingine atakwenda mtia konzi mwenzake chini kwenye sujida, ni vurugu. Na hata kama watakuwa mfano ni wengi wasiojielewa, basi si vyema kuwaeka wote pamoja nyuma. Bora wachanganye na watu wazima, wawekwe katikati hivi. Hapa mtoto, hapa mtu mzima, hapa mtoto, ili wasipate ile kuchokozana wale watoto. Ukiwaeka pamoja huyu na huyu, shekhe wanakuchokozana wenyewe, huyu mara kamnyukua mwenzake, huyu kamfabinya mwenzake, inakuwa ni vurugu. Lakini hatulijui sisi, tunajua watoto kule kule nyuma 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 kule, tujesha nyuma tu, tena kwa hasira, mpaka unafika mtoto unamtia hasira, naye anaona kule msikitini watolewa ukali, naye hata hapendi kuja tena. Maana pia na maneno yetu yanakuwa makali, pia tuwafanya tuwachukiza, wanachukia, maana akija watolewa ukali. Tena hao waliokuwa tayari washafika kuletu, kaja kajileta huku, atatolewa kwa konzi kule nyuma kule. Sivyo, huyu mtoto utamjenga chuki, achukie kuja. Kaenda kule bwana, unatukanwa, unasukumwa, unapewa maneno mabaya, watakuwa hapendi kuja. Uambie kwa maneno laini. Maneno laini si watu wazima tu, hata watoto watakaoambiwa. Naam, anasema murru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kuswali idha balaghu sab'a, wakifikia miaka 7.
Wadhribuhum, na wachapeni. Wadhribuhum, wachapeni, alaiha, juu ya sala, idha balaghu ashara, wakifikia miaka 10. Wafarriqu bainahum, shekhe, miaka 10 watenganisheni baina yao, fil madhaji'i, kwenye malalo. Hili nalo mtihani. Wakishafikia miaka 10, wafarriqu bainahum fil madhaji'i, watenganisheni kwenye malalo. Ile habari ya kuwalaza kitanda kimoja, eti hata dume kwa dume, watacheza mchezo hao, si maskhara tena, hasa kwenye zama zetu hizi na TV zilivyoingia, wanatazama michezo mengi tu ya faa na isiyofaa, uwalaze pamoja. Lakini je, pengine nafasi haitoshi, itakuwa inda dharura. Lakini pamoja na dharura, basi uwebikea, uwachunge chunge kila wakati, uende ukiwachungulia chungulia, mara hujakuta siku nyingine huyo yuko juu ya mwenziwe. Inshallah, inshallah. Watenganishwe malalo, wasilaze kitanda kimoja. Rawahu Ahmad, hadithi imekuwa na Ahmad wa Abu Daudi wal Hakim na Hakim, wakala akasema sahihun, hadithi ni sahihi, ala sharti Muslim, kwa mujibu wa masharti ya Imamu Muslim. Sawa eh?